Amen. Bwana Yesu asifiwe. Natumai mko wazima watu wa Mungu. Nashukuru Mungu kwa kuwa nimealikwa tena siku ya leo na mtumishi wa Mungu hapa, kiongozi wetu wa Gospel Gazette. Nafurahia sana kwa sababu amenipatia tena fursa nyingine ya kwamba tukaweze kufunzana, kuelimishana kuhusu neno la Mungu ili tuweze kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Kwa hiyo asanteni sana. Leo kuna kitu ambacho nimewaandalia hapa tukaweze kusaidiana. Sio kwamba eti mimi najua na nyinyi hamjui, wale ambao mnafuatilia, hapana. Tunajaribu kuelimishana ili tuweze kuenenda kulingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. So before I start, I will start with a word of prayer. Ningeomba tuombe. Wale ambao mko live mna watch hii video ama wenye mtaona hii video, nataka niwaambie kwamba ni vyema kuanza jambo lolote kwa maombi. So I will start with a word of prayer. Tunaomba. Baba, nasema ni asante kwa sababu ya wakati huu. Mungu wa mbinguni, tunakushukuru Jehova. Jehova Jire, tazama Mungu wa mbinguni, ni wakati ambao Mungu tunaenda kuelimishana kuhusu neno lako. Jehova, naomba Mungu wa mbinguni neno hili likaweze kusaidia watu wako Jehova. Mungu wa mbinguni, neno hili likasaidie Baba waumini wako Jehova, katika nchi hii, katika Afrika hii, katika ulimwengu wote Jehova. Yeyote atakayetazama video hii ama hata anayetazama video hii, Mwenyezi Mungu, neno hili likaweze kumsaidia. Mungu wa mbinguni, tunajengana kiimani, tunataka Mungu wa mbinguni tuwe na maisha Baba ya kuenenda kulingana na mapenzi yako. Na kushukuru Jehova kwa kuwa utaanza nami na utaanza nasi Jehova hata tamati Jehova. Tukimaliza tutalishukuru jina lako, na ni kwa jina lako kuu nimeomba na kuamini, amen. Basi na hisi furaha sana kwa sababu ya nafasi hii niliyoipewa na kiongozi wetu wa Gospel Gazette. Leo nataka nizungumzie kuhusu the word since beginning. Yaani ya kwamba neno tangu mwanzo. Hivyo ndivyo ninavyo tafsiri neno hili la leo, ya kwamba the word since beginning. Nataka nizungumzie kuhusu hili neno ambalo huenda mwenzangu uko nalo na yani hili neno huenda unafahamu tofauti na mimi vyenye ninafahamu. Na ni neno gani hili? Neno la Biblia, yani andiko. Nataka ni kuulize mpendwa, huenda hujui neno ni nini, ama pengine unajua neno ni nini, lakini mimi huenda najua tofauti kuliko wewe maana ya neno according to the Bible. So ninachotaka utambue siku ya leo ya kwamba kwa ufahamu wangu mimi naamini ya kwamba Mungu ni neno na neno ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni neno na neno ni Mungu. And our main reference of today, we will read in the book of John chapter 1 verse 1 to 5. Najua huenda umezoea maandiko, unasoma kila siku, unasikia ama unasoma, umezoea maandiko, lakini nataka nikwambie ya kwamba usikuwe mtu wa kuzoea maandiko, ya kwamba unazoea maandiko like hata ukisikia kitabu kinasomwa aidha ni kanisani ama ni mahali popote ama ni injili mahali popote, ukisikia unasema ah, hiyo najua, na unapuzia. Lakini hapa leo nataka andiko hili tuweze kulisoma na tulichambue vizuri sana kwa undani na maana ya ndani kabisa, kila mmoja akaweze kuelewa. So nitasoma, niko na Biblia langu hapa na nitasoma Yohana Mtakatifu mlango ni wa kwanza hadi wa 5. Neno linasema hivi: hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Amen. Biblia imetuambia kwamba hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo hapa tumepata maana halisi ya neno. We have got the meaning, the real meaning of the word, ya kwamba word is God, and God is word. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka nikuambie mpendwa ya kwamba Mungu alipatikana kitambo sana. Yaani nataka nimaanishe ya kwamba God existed since, yani hata hakuna mtu mwenye anajua venye Mungu alianza kusema ule ukweli. Yaani yeye alikuwako zamani sana sana sana, na mpaka saa hii bado ataendelea na maisha ya milele milele, kwa sababu yeye ndiye mkuu. Na vile vile nikiendelea kuchambua, nataka nikuambie pia Mungu ni roho, kwa sababu Mungu hatujawahi muona macho kwa macho. Mungu ni roho na Mungu ni neno. Na tukiendelea kuelimishana, nataka nikupatie mfano wa wewe mwanadamu kama mimi ama mtu kama mimi. Wakati unapoishi katika huu ulimwengu, unaweza nena kitu, na kile kitu utakachokinena ukiwa umekitoa kabisa moyoni mwako, umekitoa kabisa moyoni mwako ya kwamba unamaanisha, like useme ya kwamba mimi ninaamini kesho nitafanikiwa, ama useme mimi ninaamini kesho nitashinda ushindi fulani. Pengine unaenda, pengine ni kwa mashindano fulani, tuseme ukiri tu kwa ulimi wako, useme ya kwamba mimi nitaenda nishinde, alafu uende ushinde. Inaashiria nini? Inaashiria ya kwamba neno liko na nguvu sana, ulimi wako uko na nguvu sana. Hata kwa maandiko sitasoma, unapata Biblia inasema ya kwamba ulimi ni upanga ukatao kuwili. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba ulimi ni upanga ukatao kuwili. Like neno, wakati unatamka neno lolote, jua ya kwamba neno liko na uzito. Na tunapata maana halisi ya kwamba Mungu ni neno. Bwana Yesu asifiwe. That's why hata kuna mambo ukiyatamka yanafanyika kwa sababu umenena. Umenena ni neno. Basi kama nilivyowaambia ya kwamba our main reference comes from the book of John chapter 1 verse 1 to 5. Utasoma hivyo, utajisomea vizuri uweze kuelewa zaidi, na pia jinsi tunavyoelimishana mahali hapa, naamini utanielewa na naamini tutasaidiana. Then nataka tujiulize swali hapa ya kwamba why we study the Bible? Ni kwa nini hili Biblia tunalisoma? Ama ni kwa nini hili Biblia sisi wanadamu tunalichambua? Bwana Yesu asifiwe. Those are the kind of questions that we have to ask ourselves. Kwa nini hili Biblia tunalisoma? Kwa nini inatupasa tulisome? Ama ni kwa nini tunasoma maandiko? Ni kwa sababu what is written is God's word that is yet fulfilled. Utanielewa ya kwamba What is written is God's word that is yet fulfilled. Kwa sababu nataka nikwambie ya kwamba hili andiko, hili Biblia ni neno ambalo liko hai. Hili ni neno ambalo lilianza zamani, na hili andiko liliandikwa zamani sana na bado halijakamilika. Na ndio maana tuko na Agano la Kale na pia tuko na Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa Agano Jipya tunajua mkuu wetu katika historia ya Agano Jipya, tunajua mkuu wetu ni nani hapo, ambaye stori yake ni kubwa zaidi. Nazungumzia kuhusu Yesu Kristo, kwa sababu yale ambayo yalimleta hapa duniani, hata mimi leo naamini ya kwamba kama venye wewe unaamini ya kwamba ipo siku andiko litatimia. Kuna wale watumishi wa Mungu ambao wananielewa nikisema hivyo. Hili ni andiko na bado halijatimia. Liliandikwa lakini lazima likuje litimie mbeleni. Hivyo ndivyo tunavyoamini sisi waumini. So what is written is God's word that is yet fulfilled. Hiyo ndio sababu kuu ambayo inatufanya sisi tunafanya nini? Tuna study the Bible. Kwanza tulipenda andiko, na tukisema tulipenda andiko, tulimpenda Mungu, na ndio maana tunasoma maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hatujawahi muona kwa macho, ndio huyu, lakini kupitia andiko tunaamini ya kwamba yuko, na tunaamini ya kwamba andiko hili jinsi linavyonena ama neno hili jinsi linavyonena lilianza zamani na linaendelea na bado litaendelea. Na hili andiko kila neno lililonenwa hapo lazima litakuja litimie, kwa sababu Mungu mwenyewe hiyo ni ahadi yake kwetu. Kwa hiyo nataka niwaambie ya kwamba tunafaa tuelewe neno ni nini. Ukishaelewa ya kwamba neno ni nini, hapo basi hautawahi hangaishwa na watumishi wengine. Sitaki kuongea vibaya kuhusu watumishi wengine, ila nataka niseme ya kwamba watu wamepokea neema tofauti ya kuelewa maandiko. Mimi ninavyoelewa andiko ni tofauti na mwingine, ama ni tofauti na wewe unayenitazama siku ya leo ama utakayenitazama. Ya kwamba watu huelewa neno kulingana na ufahamu tofauti wa mtu. Kwa hiyo nataka niwaambie wapendwa ya kwamba Mungu ni neno. Mungu ni neno. Na Mungu na neno ndiye Mungu. Hiyo nataka uzingatie sana, uweke sana kwa akili hapo uelewe. Ukishaelewa hapo, ndio hata ukitembea kwa barabara, ndio hata ukiwa kanisani, lile dhehebu ambalo wewe mwenyewe unaabudu, ukiwa pale ndani, ukiwa umeingia, umeenda kuabudu, unajua umeenda kufanya nini, umejua umefata nani. Amen. Naamini hapo tunaelewana. Okay, nikiendelea nataka tusome katika kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 21. Kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 21. Nataka mpendwa uwe makini sana, uweze kuchukua wakati wako unisikize vizuri sana. Usiruke video useme huyu anaboesha. Siboeshi. Yaani nataka uwe tu na time yako kidogo tu unisikize, na naamini utasaidika. So kama nilivyosema, nimesema ya kwamba nasoma kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 21. Andiko linasema hivi: si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakaye ingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Amen. Sasa hapa kwa ufahamu wangu nataka nikwambie ya kwamba we should know God's word in order to enter the heaven. Bwana Yesu asifiwe. Tunafaa kumjua Mungu ili tukaweze kuingia ile mbingu ambayo tumeahidiwa. Na kwa hili andiko tunapata andiko linasema ya kwamba sio wote wasemao Bwana Bwana watakaoingia ufalme wa mbinguni. Inaashiria nini ya?
Ndio wengine wetu, wengi wetu tunaenda kanisani, wengine hata hawaendi kanisani, lakini bado wanasema naamini ya kwamba kuna Mungu, naamini ya kwamba kuna Mungu. Sawa, haina shida. Unaweza kuwa uko na hiyo huo ufahamu wa kuwa unajua kuna Mungu. Na wengine tunaenda kanisani kama vile mimi na wewe ambaye tunaenda kanisani, unapata ya kwamba tunamkiri ya kwamba Yesu ni Bwana, tunakiri ya kwamba Mungu yupo, tunakiri Mungu kila wakati, kila wakati. Lakini kwa nini Mungu hapa amesema ya kwamba si wote wanaosema Bwana Bwana watakaoingia katika ufalme wake? Ni kwa sababu gani? Kwa upande wangu mimi naweza sema ya kwamba wengine ni ile tunaonyesha kuwa tunampenda Mungu ila yeye mwenyewe hatutambui. Nafikiri hapo ndio Mungu anamaanisha. Tuna pretend ya kwamba tunampenda lakini hatufanyi nini? Hatumpendi. Kwa njia gani? Okay. Tunaenda kanisani, tunaenda tunaabudu Mungu, we serve God by praising him, by worshiping him, hata pengine kusafisha kanisa, ile tu ile huduma ambayo mtu uko nayo. So Mungu anajaribu kumaanisha nini? Ndio tunafanya kazi ya Mungu, lakini roho zetu ama mioyo yetu iko mbali na yeye sana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie ya kwamba anachohitaji Mwenyezi Mungu ni uweze kumwelewa. Na kumwelewa Mungu si rahisi vile unavyofikiria mpendwa, ya kwamba ufikirie ya kwamba kuwa eti umemjua Mungu ama umemwelewa Mungu ni kwenda kanisani tu, kuimba ama kucheza ama kufanya yani hivyo. Hapana. Because even if you will be in the church, Mungu unajua anajua roho zote. Nakumbuka kwamba Mungu ni roho pia. Hiyo nataka pia uweke kwa akili yako. God is a spirit, by the way. That's why we don't see him. Hatujawahi muona, hakuna mtu ashaigusa Mungu hivi akasalimiana na yeye. So Mungu anajua roho zote, na akijua roho zote anakujua hata wewe na mimi, kwa sababu tuliumbwa na mwili, lakini katika mwili huu pia sisi nasi binadamu tuko na roho. Na ndio maana unaweza pata mtu ana pengine umekosana na yeye kidogo, unapata anakuambia uko na roho mbaya sana wewe. Ama ufanyie mtu kitu kizuri akwambie haki huyu mtu yuko na roho safi sana. Kwa nini anatamka the word roho? Kumaanisha hapo mwanadamu ako na roho ngapi? Mbili. Nataka tuelewane hapo, nitakuelezea vizuri. Roho mbili ni hivi ya kwamba ukipatikana kwa huu ulimwengu unafanya mambo ambayo si mazuri, like uwe mtu mwenye roho chafu. Mtu mwenye roho chafu ni yule ambaye anatreat wengine vibaya, like kudhulumu mtu mwingine, like kufanya vitu ambavyo Mungu mwenyewe hapendi. Hapo wewe tayari roho yako ni mbaya, na hiyo inaashiria ya kwamba umejiweka katika kundi la watu wa roho chafu, na watu wa roho chafu siku zote ni watu wa shetani, kwa sababu hii dunia ama ulimwengu huu roho ni mbili. Kuna God spirit and Satan spirit. Hata shetani naye ni spirit, because mimi sijawahi salimiana na shetani kwa mkono, kumwambia habari yako ama niende mahali nimsalimie. Hapana. So in this world we have got two spirits, and these two spirits, Satan and God, na zinashindana sana. Kwa hiyo ukijipata wewe uko katika the right spirit, basi jua ya kwamba unaongozwa na Mwenyezi Mungu, roho ya upendo, roho ya kujali wengine, roho ya kumheshimu Mungu, roho ya unyenyekevu, roho ya kupenda kuabudu Mungu, roho ya kupenda kuserve Mungu, roho ambayo yani ni ya unyenyekevu. Hiyo spirit ama hiyo roho ndiyo itakayoashiria ya kwamba wewe ni wa Mungu. So Kama neno lilivyo, kama andiko lilivyo sema hapa ya kwamba sio wote wanaosema Bwana Bwana watakaoingia katika ufalme wa mbinguni. Inaashiria ya kwamba already Mungu anatuona. Mungu anatuona roho zetu. Mungu anatuona roho zetu. Mungu anatutambua. Kwa hiyo kuna zile roho ambazo zinashindana na Mungu, kwa sababu Mungu hapendi mabaya. Mungu hapendi kupingwa. Na kwa nini mtu uchague kupinga Mungu? Na yeye ndio alianza kupatikana tangu zamani, hata wengine hatujui venye alianza. He existed kitambo sana, na sisi hata hatujawahi jua alianza lini na atamaliza lini. Kwa hiyo tutambue ya kwamba ukiwa muumini umeokoka, unampenda Mungu, tambua ya kwamba ndio uwe uta enter heaven, basi ufate sheria zake, ya kwamba uwe mtu wa kumpendeza Mungu, like uwe mtu wa kunyenyekea, uwe mtu wa kuelewa andiko. Ukielewa andiko umeelewa Mungu. Ukielewa Mungu umeelewa maandiko. So I think hapa tunaweza funzana hapa, like let us be humble, eh? Tukiserve God. Kama tuna serve God inafaa tuwe humble sana na tutamani sana kumjua Mungu. Tutamani sana kuelewa hili neno, ndio ili tusiweze kufanya nini, kudanganywa na watu wengine, because ninachoamini sahi katika ulimwengu huu shetani uko mbio sana. That's why unapata wengi, hata andiko lenyewe linasema ya kwamba kuna manabii wa uongo watakaojitokeza. Mimi na wewe hatujui nabii wa uongo ni yupi na nabii wa ukweli ni yupi, lakini mimi nataka nikwambie siku ya leo, wacha nikwambie, ukisoma maandiko vizuri, ukisoma maandiko vizuri na ukielewa, ukipata ufahamu na uwe unamuomba Mungu kila wakati, uwe tu closely to God every day, uwe uko tu karibu na Mungu kila wakati, hakika nataka nikwambie ya kwamba hautawahi danganywa na watu kama hao, watu waongo, watu ambao wako after money, because sahi kuna wengine they spread the gospel because they are after money. Let me tell you the truth. Mi napenda tu kusema ukweli. Kuna wenye wanafanya hii huduma like wanataka wakuje wakuwe rich, watembee na magari kubwa kubwa, wawe matajiri. Lakini nataka nikwambie ya kwamba wacheni tupande mbegu ya Mungu. Siku nyingine mtumishi wa Mungu akinipatia nafasi, nitakuja nizungumzie hata kuhusu mbegu. Lakini sahii nataka nizungumzie kuhusu neno. Nataka nizungumzie kuhusu neno ambalo neno hili pia vile vile ndiye Mungu tunayemwabudu usiku na mchana. Nikiendelea nitasoma kitabu cha Hosea. Kitabu cha Hosea mlango ni wa 4 mstari ni wa 6. Kitabu ni cha Hosea mlango ni wa 4 mstari ni wa 6. Kwa hiyo wapendwa, ni vyema sana kumfahamu huyu Mungu. Ni vyema sana kumwelewa huyu Mungu, kwa sababu wengi wetu ndio tunaenda kanisani, wengine hata hawaendi kanisani. Kuna wale wenye hata hawapendi kusikia stori za Mungu, hawapendi hata ukimtajia Mungu anakuambia we kwenda huko we nini, but hawajawahi keti chini wakajaribu kufikiria jinsi maisha yao wanavyo survive, ni nani anayesaidia. Hii kulala na kuamka, by the way, it's by the grace of God. Kuna Mungu, kuna Mungu, kuna Mungu. Na ndio maana nataka niwaambie ya kwamba ni vyema kumfahamu Mungu, ni vizuri kumwelewa Mungu. Nitasoma kitabu cha Hosea, Hosea 4 mlango ni wa 6. Inasema hivi, nitasoma kwa uwezo wa Mungu.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Amen. Hapa yani nataka niwaambie ya kwamba andiko limesema ya kwamba watu wangu wanaangamizwa, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa nini maandiko yamesema hivi? Nataka nikwambie ya kwamba ni kwa sababu hatujawahi elewa hili neno. Na nikisema hatujawahi elewa hili neno na kurudisha kwa our main reference ya kwamba the word since beginning, kama nilivyosema hapo awali. Tunakosa maarifa kwa sababu gani? Ni kwa sababu hatujawahi elewa neno. Vile vile nasema hatujawahi muelewa Mungu. Na hapa Mungu, neno la Mungu linasema ya kwamba tumeyakataa maarifa na sheria zake. Sheria zake tumezisahau. Nataka niwaambie ya kwamba Mungu, kusema ule ukweli, yeye ndiye elimu tosha. Yeye ndiyo elimu tosha. Na nasema hivyo nikimaanisha nini? Kwa hili andiko la Biblia, unaposoma na unapoelewa vizuri neno hili, elewa ya kwamba utakuwa na elimu ya thamani sana katika maisha yako. Elimu ya kweli ni neno la Mungu. Na Biblia inasema kwamba tumepotea kwa sababu tumekosa elimu, tumekosa knowledge, tumeangamia, tunaangamia. Na wengine si hata tunajiangamiza, wengine tunaangamizwa na tunakubali tu kuangamizwa because we have not take our time to read the Bible, we have not take our time to pray, to ask God ni jinsi gani tunaweza kumwelewa. Hatujawahi take our time kumwomba Mungu, like hatujawahi jieka karibu na Mungu. So hapa nataka nikuambie hivi ya kwamba mpendwa, vile unavyoishi kwa ulimwengu huu kama mimi, nataka nikuambie ya kwamba ni wakati wako huu usome maandiko sana, ujisomee maandiko sana, na uwe muombaji sana, uwe mnyenyekevu sana, uwe humble sana before God, before people, ili uweze kumwelewa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu usipoelewa Biblia umepotea, na usipoelewa neno umepotea, na usipoelewa Mungu umepotea, kwa sababu tumeambiwa ya kwamba Mungu ni neno. Ina maana hapo katika maisha yako jiongoze kivyema, jiongoze kivyema sana, jiweke katika maisha ya kumpendeza Mungu, like ufate sheria za Mungu. Pengine mtu anaweza sema nitafata aje sheria za Mungu? Sheria za Mungu ni ngumu sana. Hapana, hata mimi naelewa sheria za Mungu ni ngumu, lakini kuna ile time yenye unaweza ichukua like ukuwe tu humble, ukuwe una read the Bible, ukuwe tu mwaminifu, uwe unaenda tu church, unamuomba tu Mungu na uwe unaelewana na wenzako, uonyeshe tu love kwa wenzako na ukuwe tu yani like hii humbleness ndio naitamka sana. Humbleness inapeleka mtu far. For real, humbleness inapeleka mtu far. And God needs someone who is humble. Mungu anataka yule mtu mwenye ako very humble. Eh? Na ndio maana hata kusoma maandiko kunataka utulivu sana. So inafaa hata unaposoma maandiko, inafaa utulie sana, utulize akili zako sana, uwe mnyenyekevu ili uweze kumwelewa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anatuhitaji sana, na anatuhitaji kwa sababu anajua ya kwamba Kuna mwenye anapigana vita naye na sote tunamjua ni shetani tu, si mwingine. So wakati mwingine pia tunafaa tuelewe ya kwamba tunaposoma maandiko na kunyenyekea na kuwa waombezi sana, kuingia deep in spirit, kusema ule ukweli, tutamwona Mungu, tutamtambua Mungu ni nani. Si kwamba Mungu hayupo. That's why sitaki kukosoa madhehebu ya siku hizi, lakini nataka niseme ya kwamba utapata madhehebu mengi sana, hata even the praise and worship, na sisemi hivi pengine mtu uwe wewe ni praise and worship unifikirie vibaya. Wale praise and worship, kama unanitazama na wewe ni praise and worship, utajua naongea ukweli. Wakati ukiserve Mungu kwa madhabahu, unapata ndio unaserve Mungu pale kwa madhabahu, lakini hakuna ule uwepo wa Mungu ukishuka. People, they are not in spirit, like even the praise and worship wakiwa kwa altar, unapata mtu anaimba, anaomba, but he or she is empty, yuko kitupu tu, anaimba kiakili. Ni kwa sababu gani? Huyo mtu ameweka yale mazoea ya kwenda kanisa, ya kwamba leo lazima niende church. Ataenda kikawaida na atatoka kikawaida. Na mtu kama huyo, kusema ukweli, Mungu hawezi kuwa karibu na yeye. Mungu hawezi kuwa karibu na yeye. Mungu atakuwa far sana. Mungu atakuwa far sana, very far. Hawezi kuwa karibu na wewe, kwa sababu hata ukiwa unaimba ama ukiwa unaomba, nataka nikwambie, unafaa uombe Mungu ukimaanisha. Wakati unahitaji kitu, wapendwa, nataka niwapatie mfano mmoja. Like unapata wale wenye wamezaa watoto, wenye wako na watoto, unaweza pata mtoto mmoja anakuja kwako akwambie, "Daddy, naomba unibaie baiskeli." Ni mfano, "Naomba unibaie baiskeli, wenzangu kule nje nawaona wako na baiskeli, mimi sina. Aki daddy, naomba unibaie baiskeli." Huyo ni mtoto wa kwanza amekuja kwako kwa unyenyekevu akiomba. Kunakuja mwingine wako pia anakuja anakuambia, "Daddy, mi nataka baiskeli, mi nataka, nataka." Nataka ujaribu kuangalia hizo kauli za hawa watoto wawili. Unapata mmoja amekuja na unyenyekevu na mwingine amekuja akicommand, amekuja yani ndio anataka, yani upende ukatae, yeye anataka. The same same kwa sisi watumishi wa Mungu, kwa sisi waumini wa Mungu. Ukienda church, what you need from God, mean it. Kama unaomba kitu kwa Mungu, wakati unafanya mawasiliano na Mungu, maanisha, maanisha, wacha moyo wako ubondeke kweli. Show God that you really need. If you need to serve God in the reality, na unamwambia Mungu akusaidie wakati unamserve, maanisha. Because mi chenye naamini kuna watu wengi unapata wanaweza kuwa wanaomba kwa church, na si eti nakosoa watu, samahani, msiniquote vibaya. Unaweza pata mtu anaomba kwa church, lakini hata baadaye hawezi kumbuka ni nini chenye alikuwa ameomba ama amemwambia Mungu, hawezi juu ameongea mengi, unaona. Lakini kuna ule mtu mwenye anaweza enda kupiga magoti aseme A mpaka Z lile hitaji la moyo wake, lakini hata akitoka kwa barabara anajua ni nini amemwambia Mungu, anajua ni nini. And those kind of people, let me tell you guys, for real, wanapokea miujiza, wanapokea miujiza. Nikisema miujiza namaanisha nini? Like kile chenye alikuwa ametamani Mungu amtendee kinakuja tu automatically, kinakuja tu. Na acheni niwaambie wapendwa, nikiende siwapeleki nje ya topic, lakini kuna kitu cha maana nimeamua niwatamkie, niwaambie ya kwamba pia ni vizuri kuishi poa na watu, yaani ni vizuri kuishi na watu vizuri. Like ukiwa wewe ni muumini, penda wenzako. Hata Mungu anatimiza muujiza kwako kutumia watu, kutumia watu. Ukienda church kuwa na heshima, Serve God in spirit. Penda watu, tumika, kubali kutumika kiroho, kubali kutumika kiroho. Heshimu watu because Mungu akisema na kuinua atatumia watu afanye nini? Akuinue. Hata mimi unayeniangalia ama unayenisikiza hapa siku ya leo, nataka nikwambie ya kwamba ukichukua tu time yako vizuri, ukiendelea kunisikiza, nataka nikwambie kuna maneno fulani utayaokota uyaweke kwa akili yako na utembee nayo. Ukishatembea na haya maneno yatakusaidia because you will believe what I have said. What I'm saying ni kitu cha ukweli, ni kitu yenye ukiweka kwa moyo wako ama kwa akili yako itakusaidia because already, as long as unaamini ya kwamba Mungu yuko na unaomba kila siku, kusema ukweli, lazima Mungu anakutendea, lazima kuna yale mema ya Mungu unayaona. Kwa hiyo hata mimi usinidharau, usiseme ah, hawa ni watu tumewazoea, hawa ni watu tumewazoea, wanatuonye, ni watu tu wanataka sijui viewers, wanataka YouTube sijui. No, we are not after that. Tumetamani kuserve people kwa huu ulimwengu ama kwa hii nchi yetu ama kwa hii Afrika yetu, yeyote anayetusikiza akiwa mahali popote kwa hii dunia, nataka niwaambie ya kwamba yani tuko na ule moyo wa kwamba tunahitaji watu waelewe maandiko. Tunahitaji watu, si kwamba sisi tuko na elimu ya maandiko, lakini kuna ile grace, kuna ile neema, kuna ule msukumo ya kwamba we need people to understand God, we need people to live in the right way, we need people to live in the righteous way because that's what God needs. Hivyo ndio Mungu anahitaji kutoka kwetu. Hakuna kitu chengine because God wants to be worshipped. Mungu anahitaji kuabudiwa. Mungu anahitaji watu waaminifu, watu wenye upendo, watu wenye wako humble before yeye and even the people wenye wako kwa huu ulimwengu. Amen. Kwa hiyo nikizidi kuendelea nataka niseme ya kwamba Mungu alianza kitambo sana kupatikana. Yeye mwenyewe ndio anajua venye alijikuta. Acha tu niseme hivyo, yeye ni wa zamani na ataendelea kuwa wa zamani. Na tunamtambua Mungu kupitia neno. Sasa hili ninalolisoma na lile unalolisoma ukiwa kwako, elewa ya kwamba Mungu ni neno. Tumesoma John 1 chapter 1 verse 1 to 5, tukaelewa ya kwamba Mungu ni neno na tukaelewa ya kwamba neno ni Mungu, na nikawaongezea nikawaambia ya kwamba also God is a spirit. Mungu pia ni roho. Hiyo elewa. Mungu pia ni roho, ni roho. Mungu ni ako na upana sana, ako na upana sana, ako na upana sana. Mungu ako na ukubwa sana sana sana. Kwa hiyo nikisema ya kwamba Mungu ni spirit, watumishi wa Mungu wananielewa. Nataka niwaambie ya kwamba our spirit created through word. Tukisoma andiko tukisoma from the book of Genesis, tukisoma from the book of Genesis tunapata ya kwamba Genesis chapter 1 verse 1 to acha nifike 5, wapendwa, mtaniruhusu nifike tu 5, nasoma tu kwa uharaka. Biblia inasema hivi: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Sitaendelea because wengi wetu tumekuwa tukisoma ile andiko, but nataka muelewe hapa, Mungu alikuwa ananena tu, anasema wacha iwe hivi. Can you get the point, eh? Alikuwa anasema wacha iwe hivi, wacha iwe hivi, wacha iwe hivi. Na wakati alikuwa akisema hivyo inafanyika. Alikuwa akisema hivyo inafanyika. Sasa hata sisi alituumba kupitia nini? Neno. Yeye alisema wacha tuwe na nani? Na wanyama, wacha tuwe na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapata ya kwamba neno lake Mwenyezi Mungu ama Mwenyezi Mungu ni wa nguvu sana na ni wa ajabu. Imagine hata kwa mfano wa leo sisi ambao tunaishi, kusema ule ukweli, haya neno linasema ukweli kwa sababu hii inathibitika hata siku ya leo, kama nilivyosema awali. Chochote unachotamka kitafanyika, na chochote ulichotamka huenda kilifanyika. Na hivyo ndio Mungu alikuwa akifanya, na hivyo ndio Mungu anafanya kazi na sisi. Like kama kiongozi wetu wa Gospel Gazette tuseme, ajitamkie tu aseme ya kwamba siku moja hii huduma itanipeleka mbali, naamini nitaitwa nchi fulani. Maybe aseme naamini nitaitwa South Africa, ama naamini nitaitwa Tanzania, ama naamini nitaitwa US, ama naamini nitaitwa wapi, kwa sababu watu wamekuwa wakinifuatilia, naona viewers, watu ni wengi, naamini nitaitwa. So once anasema kwamba ninaamini na anakiri, na and because people watakuwa wanamjua, wanamtambua, ataitwa na ataenda, aende akapeane kinachostahili. Kwa hiyo hata mimi nataka niwaambie ya kwamba Mungu alituumba ama he created everything using his word, using himself. Kama venye nimewambia, God is the word and the word is God. Bwana Yesu asifiwe. Huu ulimwengu Mungu aliuumba kwa kuongea tu ama kwa kunena. Na ndio maana katika kitabu cha is it John? Yes, John 16 verse 3 hapo, ya kwamba kitabu hiko kinasema kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Ulimwengu alifanya nini? Aliupenda hata akamtoa mwanawe wa pekee. Sitaendelea huko venye mstari unaendelea kusema, lakini nataka niseme ya kwamba Mungu alifanya nini? Aliupenda ulimwengu. Nataka nizungumzie kuhusu ulimwengu. Huu ulimwengu wenye unauona ama wenye unaujua, hii dunia yenye unaujua, chochote kilicho hapa duniani ama chochote kilicho hapa ulimwenguni kilipitia tu kwa neno la Mungu. Mungu alisema iwe hivi na ikawa hivyo. So nataka niwaambie ya kwamba wapendwa, neno ni maisha, neno ni uhai, na hili neno halijaanza leo wala jana, na litaendelea. Amini ya kwamba unaposoma maandiko na kuyaelewa, jua ya kwamba umeelewa Mungu. Unaposoma maandiko na kumwomba Mungu kila wakati, kuwa mnyenyekevu, kusema ukweli, hautakuwa umepotea. Hiyo ndiyo njia kamili ya kujiweka karibu na Mungu. Mungu ni mwangaza. Mungu ni nuru. Mungu si giza, na Mungu si mwanadamu. Mungu si vile venye unafikiria. Na kama tulivyosema ya kwamba Mungu ni neno siku ya leo, nataka nikwambie ya kwamba chochote unachokiri, utakachokiri, utakachonena, jiulize unatoa nini kwa ulimi wako. Jiulize unanena nini? What are you releasing from your mouth? Whatever you speak, inatakikana ujiulize ni nini unatoa.
Kwa sababu ukijiona ya kwamba unanena mema, acha nikwambie, ukijiona unanena mema, jua unaongozwa na Mungu. Na ukijiona wewe ni yule mtu ambaye uko na chuki, uko na hasira, unanena mabaya, like you don't serve the way he want, eh? Ukiwa kwa hiyo condition, nataka nikwambie hauna Mungu ndani yako. Hauna Mungu ndani yako. Mungu ni wa kila mtu na Mungu ni neno, na neno liko na kila mtu. Siku nyingine nikipewa nafasi na mtumishi, nitataka nizungumzie kuhusu the two spirits, God spirit and Satan spirit, because we have to get the difference between these two spirits. Na tujue ya kwamba the spirit of God is God himself. Right? Hope unanielewa. The spirit of God is God himself. Yeye ndiye Mungu mwenyewe. So chochote kile ambacho utakinena, chochote kile ambacho utajitamkia ya kwamba ninatamani nimwabudu Mungu kwa roho na kweli, na ukianza kupractice, Mungu atakusaidia. Mungu atakusaidia. Ukianza kujinenea mema, utaona mema yakikufata. So tukue makini sana na huu ulimwengu wapendwa. Dunia ya sasa hivi iko vitani. Wacheni niwaambie, iko kwa vita, kwa sababu roho ni mbili zinashindana. Kuna Mungu na shetani. Na usipokuwa makini, utakuwa yule mtu ambaye umepotea. Utapotezwa na upotee. Lakini kwa nini upotee? Hili andiko, hili Biblia ni la kila mtu. Hili neno ni la kila mtu. Hili neno ni la kila mtu yeyote yule. Hili neno ni la muumini anayeamini. Hili neno hata yule asiyeamini tena bado linamhusu. Hili neno linahusu mlevi, linahusu mchawi, linahusu kiumbe chochote kile, yule mwanadamu. Mwanadamu yeyote yule, hili neno linamhusu. Isipokuwa tu wale wanaolikataa, wao ndio wanaokosea. Lakini hili neno linahusu kila mtu. Na ndio maana unapata kwamba kuna mtu anakuja, anaokoka, anakombolewa. Yani like mtu aliyeokoka ni yule mtu ambaye amekubali kuishi kulingana na maandiko, amekubali kuishi kulingana na neno la Mungu, amekubali kuishi kulingana na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa hiyo nataka niseme ya kwamba guys, ni vizuri, ni vyema sana kupata ufahamu kuhusu neno. Jaribu kufikiria, hili neno lilianza zamani. The word since beginning. Hebu tazama, hili neno halijaanza leo, halijaanza juzi. Watu wamekuwa wakilihubiri, watu wamekuwa wakilihubiri sana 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 mpaka leo na halijawahi achwa. Kwa nini? Kwa nini hili neno halijawahi achwa? Can you ask yourself? And that's why, as I have said, what is written is God, what is written is God word that is yet fulfilled. Yaani ya kwamba kile chenye kimeandikwa hapa kwa ile andiko bado hakijakamilika. Bado hakijakamilika. Hili neno ni la ukweli na lazima litakuja lifanye nini? Litimie kwa sisi ambao tunaamini. Kama unaamini Mungu mpendwa, usirudishwe nyuma na watu wale ambao wanaweza kukudiscourage. Be still, stand firm. Amini Mungu. Jua ya kwamba, fanya nini? Elewa ya kwamba Mungu ni neno. Nikisema Mungu ni neno, unanielewa vizuri sana. Kwa sababu si wewe hujamuona Mungu macho kwa macho kama mimi. Kwa hiyo inastahili nini? Kuwa mnyenyekevu. Omba sana, soma hili andiko, you will see God. Actually, you will see God. Because Mungu anahitaji time yako sana, anahitaji uchukue wakati wako sana, anahitaji uchukue wakati wako sana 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 sana, kwa sababu ndio unaweza kuwa unaenda kanisani, lakini unaenda kanisani tu kawaida, unaenda Sunday to Sunday, ama ni ile unaingia, but you are empty and you are far from God. Na hiyo haileti maana, hiyo haileti maana. Kama unamjua Mungu, unajua neno. Nataka niwaambie wapendwa, if you really know God, then you know the word. Kama humjui Mungu, basi hujui neno. Watumishi wa Mungu watanielewa namaanisha nini. Kwa hiyo hata ukienda kanisani, usiabudu watumishi wa Mungu, usiabudu vyombo, usiabudu uimbaji, usiabudu ile huduma yenye uko nayo, like uanze kujikweza, like uanze kujipandisha, ujione ya kwamba wewe ndio unafanya kitu ya maana. No, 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 no. It's not about, wacha Mungu akuone what you do. Let God see what you are doing from your heart. Wacha Mungu aone kile chenye unafanya katika moyo wako. Na usikuwe mtu wa kutaka watu wakuinue. Mungu mwenyewe ndiye atafanya nini? Atakuinua. Nataka niwaambie ya kwamba tukiamini, tukisoma hili neno na tukilielewa na tuenende kulingana na hili neno, tukiwa watu wa kuheshimu neno, tukiwa watu wa kuheshimu maandiko, tukiwa watu wa kuheshimu Roho wa Mungu, guys, let me tell you the truth, tutamuona Mungu, tutamuona Mungu, tutamuona Mungu aje? Tutaona miracles, miracles aje? Wewe unayenitazama siku ya leo, utamuona Mungu aje? Unajua lazima kuna achievements fulani utaziona katika maisha yako. Lazima kuna mambo fulani maybe ulikuwa ukitamani Mungu akutendee, atakutendea. Na haiwezi kuwa rahisi hivyo, lazima kutakuwa na persecution, temptation, deceptions, test, majaribio lazima, lazima. Wakati umeamua kutaka kuelewa hili neno, my friend, utakuwa umetangaza vita. So hiyo isikutishe. Najua kuna wengi wanaonitazama na wenye watanitazama. Najua ya kwamba wakati watatii kile ninachonena, ya kwamba wakuwe na time na neno la Mungu, wawe wanasoma na wawe wanaomba, wajiweke karibu na Mungu kila wakati. Lazima kuna changamoto zitakuja, na zikikuja, inatakana uzitambue na uwe tayari kufanya nini? Kuzishinda. Kwa sababu wengine wetu, unajua hata kusoma maandiko in 2 minutes tunaona ni dakika nyingi sana. Unapata mtu anafanya Yani amechoka tayari, haezi enda hata 5 minutes, yani anasinzia. Wewe unaweza fikiria ni kitu ya kawaida hiyo? No. Imagine kitabu cha maana kama hiki chenye elimu bora, chenye elimu ambayo itakusaidia maisha ya hapa duniani na hata maisha ya mbeleni. Because we as Christians, we as believers, we believe that there is eternal life. Wenye mnanitazama lazima mnanielewa vizuri. Kuko na maisha after kutoka hapa duniani. Ukishatoka hapa duniani, we believe, we as Christians, we believe that there's another life, and that life ni eternal life, maisha ya milele, maisha yenye tutakaa na Mungu. Yani hapo maisha yenye hayatakuwa ni ya kuisha. Hii story na kukufa, mnajua ilianzia wapi? Makosa ilitokea wapi? Ilianza huko from the beginning, kutoka kwa Hawa huko na Adamu huko, na Mungu akakuja akasema kwa makosa hayo tutafanya nini? Tutakufa. Na si ukweli tunakufa? Kumaanisha hao watu wasingekosea, hao watu wasinge make hiyo mistake, kumaanisha ulimwengu haungekuwa hivi venye uko. Inamaanisha kungekuwa kuzuri sana. To mean that God, he had a very good plan for the human beings, or God, he had a good plan for all creatures.
Mungu alikuwa na malengo mazuri sana na viumbe vyote pamoja na mwanadamu, lakini kwa kuwa mwanadamu alikuja akadanganywa na shetani na akafanya chenye shetani alimwambia, ndio maana tutafanya nini? Tutakufa. Na kama tunakataa hizi sheria za Mwenyezi Mungu, kama tunakataa kumrudia Mungu walimwengu, kusema ukweli walimwengu wenzangu, lazima hiyo nayo tutaenda tufanye nini? Tuingie kule jehanamu. Lazima hiyo nayo tutafanya nini? Tutaingia huko jehanamu, because God himself says this, that tuishi kulingana na sheria zake, tuishi kulingana na nini? Na sheria zake, tumtumikie yeye, tusidanganywe na shetani. Maisha ya Mungu ya kuishi na Mungu yanapendeza sana, but si rahisi kwa sababu kuna mwenye ana oppose, eh? Kuna mwenye ana oppose na ni shetani. Shetani hataki tuishi maisha ya kiungu, maisha ya kumpendeza Mungu. Yeye hapendi, anataka tufate njia yake, na at the end tukisema tunamfata yeye, we all know that tutaingia hell and we don't, me myself, mi sitaki kuenda hell. So guys, siku ya leo naamini ya kwamba umepokea kitu kizuri sana. Kama umechukua muda wako vizuri ukanisikiza, naamini ya kwamba umenielewa. Nilikuwa nataka nikujulishe ya kwamba neno halijaanza leo. Kama wewe umeokoka, jua ya kwamba neno halijaanza leo, na Mungu si wa leo na si wa jana na si wa juzi na si wa lini. Yaani yeye hakuna mwenye ufahamu vyenye Mungu alianza. So nataka niwapatie encouragement ya kwamba tuzidi kumwamini Mungu kwa sababu anapatikana. Changamoto za maisha ziko, changamoto za maisha ziko. Kuna watu wanaweza kukurudisha nyuma wokovu. Hata by the way guys, acheni niwaambie hata sisi wenye tunaendanga church, mimi na wewe, unapata kwa kanisa kunaweza kuwa na vita, vita like people they are not in love. Si ile love yenye wewe unafikiria, hapana. Usiniquote vibaya, like love, ile love ya ushirikiano, eh? Kumserve Mungu. Unapata mtu asipopewa mic leo aimbe, anaanza kununia kiongozi wa uimbaji. Unapata pasta fulani asipopewa time ya kuhubiri anakasirika. Like unapata mtu anakosa kanisani makusudi ndio kitu fulani kisiende vizuri because yeye ndio master wa hiyo kitu. Unaona sasa? So acheni niwaambie ya kwamba Mungu hahitaji hiyo. Mungu anahitaji tumuelewe. Mungu anahitaji tumuelewe sana sana. And as I have said, God is the Word and the Word is God and also God is a spirit. Hebu tujaribu kutafakari kuhusu hili neno guys, please. Tujaribu kutafakari hili neno. Hii ni life. Tusiishi tu kiholela holela, eh? Mtu unalala unaamka, eh? Hata kama unaenda church, wewe unalala tu unaamka. Kuna watu wanalala tu wanaamka, wanaenda tu church wanarudi, na kuna wale wenye ndio hawaendi church, but kama unaniangalia ama unanisikiza, jua ya kwamba we live by the grace of God. By the way, we live by the grace of God. Mungu yuko. Yani huyu Mungu ni wa maana sana, and he is the one who has the greatest love. Yeye ndio ako na upendo mkuu sana kuliko kuna mengi sana tutazidi kuelimishana like kuna ujumbe pia nitakuja ni uzungumzie nikipewa time na mtumishi wa Mungu about the great love of God. Hiyo nitakuja tuzungumzie. So nilikuwa siku ya leo tu, yani mimi lengo langu kuu sana nilikuwa nataka tuelewe neno. Neno ni nini? Siku ya leo nilikuwa nataka tuelewe Mungu ni nani? Who is God? And we have seen here that God is Word. Tumesoma maandiko. Biblia imesema kwamba hapo mwanzo kulikuwa Neno. Naye neno alikuwa nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So inamaanisha kwanza, for you to be called a believer or for you to call yourself a believer, you should understand who is God. You should understand what is word. Hiki kitabu cha Biblia tusikichukulie tu kawaida, tusichukulie tu kawaida, hapana. Unaweza kuwa unaishi kwa ulimwengu huu, unaenda kanisani ama huendi kanisani, lakini unadharau, hauna time ya ku have word, ya kusoma word, like yani tuko tu, tuko tu. So turekebishane guys, turekebishane. Actually Mungu anatuhitaji, Mungu anatuhitaji sana. Yani Mungu anatuhurumia sana, kwa sababu akijaribu kuangalia hivi, akijaribu kuangalia hivi, yani it's like tunampatia shetani nguvu sana, yeye ndio awe mshindi. Kwa sababu gani? Kama wewe utakubali kuongozwa na upepo ambao haueleweki. Namaanisha nini nikisema hivyo? Like leo wewe usome Biblia mistari miwili uachane nayo, ama usikize uwe mtu wa kudharau neno la Mungu. Like kama vile venye mimi naongea hapa, nasema yani hata mtu hutaki kupata time ya kunisikiza, eh? Kuna watu wenye hata huenda kuna watu wenye hata wameruka kitambo, hawataki hata kusikia. Mimi najua wanadamu, Hasa hii nchi yetu ya Kenya, but napenda sana Wakenya. Mimi najua ya kwamba kwanza kama kuna nchi iko na watu wanaompenda Mungu ni nchi yetu ya Kenya. Mimi hiyo kitu ndio naamini. Even the entire Africa, we Africans for real we love God. So msinielewe vibaya. So kuna watu wenye hupuzia tu, Kuna watu wenye tu hupuzia, hawataki kusikia stori za Mungu. So tusikue hivyo. Mungu anatuhitaji, na naamini ya kwamba kama umenisikiza vizuri, Mungu atakubariki. So pia vile vile nazidi kuwakaribisha. Kama kuna mtu yeyote ambaye anaangalia hii video ama mtu yeyote ambaye ataangalia hii video, nataka niwaambie ya kwamba mzidi kutufuatilia. Mimi nikipewa nafasi, mimi niko na kiongozi wangu wa Gospel Gazette. I know guys mnamjua, mnamjua, mnamjua. Siku yenye atasimama tu muone tu Gospel Gazette, ye mwenyewe mnamtambua. Mimi amenikaribisha tu, lakini naamini ya kwamba mtamfuatilia. Mimi ombi langu ni mumfuatilie. Unajua tusikuwe wale watu wa kudharau, wa kudharau, wa kudharau. No, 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 no. Tusikuwe watu wa kudharau. Wacheni niwaambie, ndio wewe ufanikiwe, kuwa mtu wa kusikiza mtu ananena nini. Ukiona hakupeleki kwa njia nzuri, achana naye. Lakini ukiona anakuelekeza in the right way, take your time, listen that person. Especially, hebu angalieni, imagine mtumishi wa Mungu, kiongozi wetu wa Gospel Gazette, anachukua time yake, anasema ya kwamba wacha ninene na watu. Huu ni wito. I think he's not doing this just for himself, but anafanya hivi, anatumika na nani? Na Mwenyezi Mungu. Because unajua ndio Mungu atumie watu wake, lazima atafute njia, atafute njia. So we kitu cha maana fanya nini? Kuwa mtulivu kwa wakati unatazama video. Ingia YouTube, ingia YouTube, fanya nini? Like, comment, share. Unaona? Unajua watu wengi wakisikia mtu ametamka like, comment, wanasikia, wanaona hiyo maneno hiyo ya kawaida. No, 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 no. Msichukulie vitu kawaida watu wangu. Share. Ukipata ujumbe kwa Gospel Gazette, umeangalia hiyo video, me I know mtu mmoja kwa hii dunia, mtu mmoja kwa hii dunia hawezi kosa kuwa na marafiki zaidi ya kama 50.
Namaanisha nini? Tukiangalia kwa simu yako, hebu jaribu kuangalia kwa simu yako kuna watu wangapi? Kwa simu yako kuna watu wangapi? Mimi tayari kwa simu yangu mi niko na watu karibu more than 200 kwa simu yangu, na hii line hata nili register tu juzi juzi tu, si eti ni kitambo, eh? Last year tu hapo, lakini napata niko tu na watu wengi, eh? Hawa watu wenye wako kwa simu yangu inamaanisha ninawajua, na si ati sipatani nao, sinapatana nao. So it's good nifanye nini? Niwaongeleshe, niwaambie bwana, kuna hivi na hivi hivi na hivi. Even you share these videos, share this story about Gospel Gazette, like, comment, jaribu. Sisi kwanza, kiongozi wetu hapa ni kijana, ni kijana. Imagine kijana, kupata kijana ana spread gospel, hey, si kazi rahisi wapendwa, si kazi rahisi. So kitu cha maana ni kufanya nini? Ni kumsupport, Na church nyingi za hii Kenya yetu ama hii Afrika yetu ama hii dunia yetu, vijana tuko wengi, vijana tuko wengi, vijana tuko wengi, wa jinsia ya kike na wa jinsia ya kiume, tuko wengi sana. Na mi naamini wenye wanaingianga ma online ma YouTube wengi wetu sana ni vijana. So we kijana, kama umeingia online na umepata Gospel Gazette video fulani hapo, ingia hapo, comment, share, subscribe, na mimi naamini utabarikiwa sana. Let's support each other, let's support each other. Bado mtumishi anawaandalia jumbe nzito nzito za kubadilisha maisha, za kusaidia. Bado hii safari imeanza tu, imeanza hii safari bado inaenda inaelekea na mpaka ifike mbali zaidi. So mimi nimeshukuru sana, nimeshukuru sana wapendwa, Mungu awabariki. Kusema ukweli, nimeanza na nyinyi vizuri, wenye wamenisikiza na wamenitazama mbarikiwe sana. Na tumeanza kwa maombi na lazima tutamaliza tu kwa maombi, but before niombe, nataka niwaambie ya kwamba nawapenda sana, haki nawapenda sana wapendwa. Mwenye umenisikiza, mwenye maybe unanijua ama mwenye hata hunijui, lakini umeamua wacha nimtazame huyu kijana anasema nini. For real, barikiwa sana. May God bless you so abundantly. May God bless you. Mungu akubariki sana. Mimi ninachoamini ya kwamba Mungu anatupenda na Mungu atatusaidia sisi sote, mimi na wewe. So endeleeni kuangalia video za Gospel Gazette, msubscribe, share videos with your friends, like you, then you comment, comment, lazima ucomment hapo, ongea kakitu, ongea kakitu, jieleze, funguka, funguka, funguka. Hii iko wazi kwa kila mtu, hii iko wazi kwa kila mtu. Unakaribishwa mtu yoyote yule, unakaribishwa. So asanteni sana, wacheni tuamini na tuombe kwa wale ambao wako live wananitazama, kwa wale ambao watanitazama. Tumeanza, kama pengine umenipata nikiwa niko nimeanza vyema, kama umenipata niko katikati, hujapata ujumbe vizuri, ama pengine hujanielewa, enda hapo kwa comment section, ongea kakitu. If you have any question, if you have something to say, ingia hapo, uliza swali, ongea kitu, then mimi nipo, nikiitwa nitakuja, nitajileta na nitakujibu ama tutasaidiana. So Mungu awabariki sana. Let's pray. Baba, nasema ni asante kwa sababu ya uwezo wako. Wewe ni Mungu na hakuna kama wewe Jehova. Nalitukuza jina lako kwa kuwa wewe ni Mungu mwenye uwezo na hakuna aliye kama wewe. Tazama Mungu wa mbinguni, tumefunzana kukuhusu wewe Mungu Jehova. Kusema ukweli, tunahitaji Kukutambua, tunahitaji kuishi kulingana na sheria zako, tunahitaji kuishi Baba kulingana na mapenzi yako, tunahitaji ukaribu nawe Jehova. Mungu wa mbinguni, bila wewe hatuwezi. Tunaomba Bwana utusaidie, tunaomba Bwana ututetee katika kila hali. Mungu wa mbinguni, tunakuhitaji Jehova, maana wewe ndiwe mwenye baraka zote, wewe ndiwe mwenye neema zote, wewe ndiwe mwenye kila kitu Jehova, wewe ndiwe kiongozi wa maisha yetu, wewe ndiwe mwenye ukuu wa mafanikio yetu katika maisha yetu. Mungu wetu, tunaomba Bwana utusaidie Jehova, hata tuendapo kinyume nawe Bwana, tunaomba utusamehe, tunaomba Bwana kwa upendo wako mkuu Jehova, utusaidie usiku na mchana Jehova. Then kwa huduma hii Jehova ya Gospel Gazette Jehova, kiongozi wa Gospel Gazette Jehova, Mungu wa mbinguni, msaidie Jehova, umtetee katika kila hali Jehova, na hata wale wanaotazama video Jehova, wale ambao watacomment, wale ambao watasubscribe, wale ambao watashare Jehova, Mungu wangu usiwaache Jehova. Kitu cha maana Jehova, tunahitaji wakutambue wewe, tunahitaji Jehova waishi kulingana na mwongozo wako Jehova. Wacha wakakutumikie Jehova, wakatumike Jehova kutokana kwako Jehova. Roho wako Jehova akatawale mioyo yao, uwaongoze Mungu wa mbinguni, kwa sababu mwanadamu hawezi chochote bila wewe. Wasaidie watu wako Bwana, maana wewe ni mwema. Tunakushukuru Jehova, maana hakuna aliye kama wewe. Wabariki wale waliochukua nafasi yao Jehova kutazama video hii. Wabariki Jehova hata wale ambao hawakupata mwanzo Jehova wa neno hili, wamepata katikati. Jehova Mungu wa mbinguni, hata wao Jehova wapatie neema ya kukuelewa wewe Mungu ni nani. Wapatie roho ya kukuabudu, wapatie roho Baba ya kuongozwa nawe Jehova. Watetee katika kila hali, maana wewe ni mwema. Ninakushukuru Mungu wa mbinguni, hata endapo siku nyingine nitakapopata nafasi Jehova ya kunena na watu hawa Jehova Mungu wa mbinguni, tutazidi kuelimishana na Bwana, jina lako litazidi kutukuzwa. Amen, amen, amen. Asanteni sana, nimewapenda. Mungu awabariki.